Waefeso sura ile ya 6. Hebu tuone kile ambacho Mungu anataka mimi niwe, wewe uwe, kijana awe, baba awe, mama awe, binti awe, au aliyeokoka awe, hasa kwa siku tulizo nazo, siku ngumu, nyakati mbaya. Biblia inakiri hivyo, na kwa sababu ni siku za mwisho, kweli ni siku za mwisho. Yote yote yaliyotabiriwa yote yametimia, yako kwenye unabii. Kilichobaki ambao unabii haujatimia, Injili kuhubiriwa kwa watu wote, si waokoke, ili iwe ushuhuda. Hicho ndio kimebaki. Haleluya! Wakati ukifika, hiyo injili itahubiriwa, ushuhuda tu, ili kile kilichoandaliwa kwa ajili ya waovu kitakapotokea, asiwepo mtu mwenye nini? Uzuru. Hebu msomaji, anza mstari wa 10. Efeso 6:10.
Waefeso 6 mstari wa 10 nasoma kama ilivyoandikwa: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika
Hatimaye, twende pole pole. Hatimaye mzidi,
kuwa hodari katika Bwana.
mwambie jirani yako walio kushoto na leo tutakwenda tofauti. Mwambie hatimaye uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mwambie hilo ni agizo toka mbingu za mbingu za mbingu kwa ajili yako. Haleluya. Tuendelee msomaji.
Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Silaha. Vaeni nini? Silaha zote. Mwambie mwenzako unazielewa hizo silaha, lakini unaambiwa uvae. Kazi ya kuvaa ni ya kwako. Hakuna mwanaume wala mwanamke wala mtoto wala mama. Mambo ya ufalme wa Mungu ni mtu peke yake. Kwa bahati mbaya tu Anania na Safira tu basi. Kifo cha kwanza cha Agano Jipya au cha watu waliokoka. Vaa silaha zote za Mungu. Kwa nini uvae silaha? Tuendelee. Tunakwenda hivyo.
Mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mpate kuweza kuzipinga hila na Ibilisi. Bila silaha uwezo hutakuwa nao. Lengo la Mungu upate kuweza. Tuendelee.
Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi, tuendelee,
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama. Yako mashindano kwa mtu aliyeokoka, kama kweli ana kiu, ana hamu ya kumwona Mungu. Maisha ya wokovu ni mashindano. Bila kushindana hakuna kitu.
Ndiyo.
Tuweze kushindana siku ya nini? Siku ya nini? Siku ya nini? Wewe umedhagaa, umetawala manake. Tena umeingia mpaka ndani ya kanisa. Shida kwa watu waliokoka. Na wokovu mwingine ni bandia. Yako mashindano kwa sababu ziko siku za uovu zinazomkabili aliyeokoka, zinamkabili anasema anakwenda mbinguni, zinamkabili anayekiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Ziko siku za uovu na Mungu anazijua, ndio maana anasema pate siku za uovu. Unazikabilije siku za uovu utakaposimama katika maisha yako ya wokovu? Una uwezo. Tuendelee. Msomaji mwingine asome tena, ni mgeni, wenyeji mpo. Tuko endelea kusoma ndugu yangu mtakatifu mcha Mungu.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Na mashindano yetu si nini? Si damu na usimchukie ndugu yako, usigombane na mtu. Haleluya, haleluya. Usiwike na mwili na damu, bali jia nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Jeshi manake ziko falme, wako wakuu wa giza, wako kazini manake, wakiongozwa na nani? Na Ibilisi mwenyewe. Tena Yakobo anasema kwamba shetani anaunguruma kama nini? Anatafuta mtu afanyeje? Akijua ana muda nini? Mchache. Wewe huelewi kwamba siku zako zimeisha, miaka yako iliyobaki ni michache. Unahesabu iliyokwisha. Angalia yaliyosalia. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wakuu wa giza, ziko falme, iko mamlaka katika ulimwengu wa giza. Maana iko mamlaka hai ovu, huko ufalme hai lakini wa giza. Wako wakuu wanaoratibu dhambi zote zote. Hawa wanaratibu, pepo wanafanya kazi na walali usiku na mchana, wanapita tu kwenye ndoa za watu, wanapita kwenye maisha yako, wanapita kwenye uchumi wako, wanapita kila mahali, wako kazini. Maana Biblia inakipa hatimaye uzidi kuwa hodari ili upambane, upate ufahamu, upate uwezo, upate kusimama juu ya kupambana na hizo nguvu, ili uishi maisha mazuri katika siku ngumu za hatari, ili uwe kielelezo kweli katika dunia iliyoharibika, ili ujulikane kwamba huyu ni nuru, huyu ni giza, huyu ni nuru, huyu ni giza, huyu hamna na huyu hamna. Kukiri tu nimeokoka haisaidii. Hata mapepo wanakiri wameokoka, na wao wanakiri. Kuamini tu hamna. Hata shetani anaamini afanyaje? Na kutetemeka. Wewe hujatetemeka hata siku moja. Hata ukimkosea Mungu ndio utetemeki. Hofu haipo. Kwa sababu ziko nguvu zinazokulimiti, zinazokushughulikia. Kuzishinda ili utembee sawa sawa na Mungu wako kwa siku tulizo nazo. Sasa siku hizi imani mengi tu na mahubiri mengi, hata kwenye mtandao, kwenye simu yako mengi tu yako tu, mengine waangaliaga hivi, hii kweli ni Injili? Injili ipi unaibeba? Ipi kupa ujasiri wa kupenya kwenye jangwa kuelekea uzima wa milele? Tuendelee.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo,
twaeni silaha zote za Mungu,
twaeni silaha zote, maanake chukua, twaa, beba. Geukia mwenzako, mwambie mchungaji anasema hivi, hebu niangalie usoni vizuri, mwambie tu.
Mwambie niangalie, ambie ukiangalia pembeni ni pepo. Kwa nini unaogopa sura ya kwangu? Sura ya mlevi kule huiogopi. Wewe muangalie tu ndugu yangu. Mwambie nitazame. Mwambie mshike bega, mbele niangalie. Nitazame. Unajua hapa kwa shetani yuko kazini ili wewe usipokee kile cha kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Twaeni silaha zote za Mungu. Watu wanakwenda vitani wana silaha. Hata mavita ya dunia, vita vya kidunia hawapigani hivi hivi. Wana nini? Wana silaha. Silaha. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda sasa kuchukua silaha. Mwambie tunakwenda kutwaa silaha. Haleluya. Haleluya. Kama unayo, jina la Bwana libarikiwe. Kama huna, twaa. Haleluya. Basi baada ya silaha, twaeni nini? Twende tukaone silaha moja moja. Hiyo ndiyo silaha kweli za kiroho. Silaha ya kwanza.
Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Basi simameni hali mmejifunga nini? Kweli kiunoni. Kanisa la siku za mwisho, uongo ni mwingi, kweli imepotea. Lakini ukiwa mkweli kwenye ndoa yako, ukiwa mkweli kazini kwako, ukiwa mkweli kwa watoto wako, ukiwa mkweli kwa wazazi, ukiwa mkweli hata kwa mchungaji wako, kweli ni silaha. Kweli ni nini? Ni silaha. Aliyeokoka siku zote msema kweli, ndio ndio, hapana hapana, basi natosha, hakuna kitu kingine. Tembea katika kweli, wewe ni mtu wa kweli. Dumu katika kweli, wewe ni mtu wa kweli. Hiyo ni silaha moja kali kabisa katika maisha ya wokovu na kwa siku tulizo nazo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kweli itawale maisha yako yote popote. Haleluya. Napiga simu kwa hapa. Hivi sasa mimi naelekea so kumbe uko sehemu mbali. Na hivi simu hivi, Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako hiyo simu ni nzuri, lakini Mungu akusaidie. Mwambie kabisa. Haleluya. Hiyo ni silaha moja tatu tumeifunga, tunaitwaa, tunaivaa. Tumesimama, watu wa Mungu tumeokoka. Haleluya. Leo kwenye dunia iliyoharibika, lazima mbingu ijue kwamba tupo. Kuzimu ijue kwamba tupo. Shetani aelewe kwamba tupo. Haleluya. Haleluya. Kweli ki. No, twende silaha ya pili.
na kuvaa diria haki kifuani,
Na kuvaa diria nini? Haki kifuani. Uwe mtu wa haki. Penda kutenda haki. Dumu katika haki. Ni silaha moja ya hatari sana ya maangamizi kwa upande wa shetani. Haleluya. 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 Hiyo ni silaha ya ngapi? Mbili. Tuna kweli, tuna haki. Tunataka kumkabili nani? Adui. Haleluya.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Na kufungiwa miguu nini? Utayari. Kwa ajili ya nini? Uko tayari kwa ajili ya mambo ya Mungu? Injili ya amani. Amani ya muhimu. Dunia yote inapiga kelele amani, amani, amani.
Yesu atakapokuja sasa, je, nitaikuta amani duniani? Penda amani katika maeneo yote umeokoka. Amani. Uwe tayari kwa mambo yote ya nini? Ya Mungu. Haleluya. Tunge utayari kwa ajili ya nini? Nchi inawakilisha kazi ya Mungu. Je, uko tayari kwa ajili ya mambo ya Mungu? Utayari wako mbele za Mungu ni silaha na itakuleta kwenye utumishi. Unamtumikia ni Jehova, na huko ndiko unakokwenda. Yeye ndiye ameandaa vyote vyote, taji zako zote ziko kule, pia kitabu chako cha matendo kiko kule. Kila unalifanya tiki, siku ikifika kule, kitabu cha matendo kitaletwa kwa yale ambayo utayari wako duniani uliyafanya. Hiyo ni silaha moja kubwa sana. Tuendelee.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote sasa,
mkiitwaa ngao ya imani
mkiitwaa ngao ya nini? Ya imani. Imani. Tunaishindania imani. Dumu katika kumwamini nani? Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo, ni bayani ya mambo yasiyoonekana. Kila mwendee Mungu aamini kwamba yeye yupo, pia aamini kumpa sababu yule amtafutaye. Tembea katika imani, manake mwamini Mungu 100% hata kwenye magumu mazito. Amini. Biblia inakiri yote yawezekana kwake. Amini. Usiishi maisha ya kusitasita katika yale magumu mazito, mwamini Mungu tu. Katika hayo utapenya, utampendeza Mungu. Mengine anakuja ni kipimo tu, anakupima. Haleluya, haleluya, anakupitisha hapo, Mungu anaangalia. Je, utaondoa imani kwake? Mbona maandiko, Mungu alipotaka kumjaribu nani? Ibrahimu. Kumbe alimjaribu tu aone kama anampenda nani? Mtoe mwanao. Hayo iko ni jaribu, ameruhusu. Hata jaribu la Ayubu Mungu ameliruhusu ili aone kiwango cha kumpenda kwake nani? Mungu. Ndio ukisoma Ayubu sio kwamba ilikuwa asubuhi mchana basi tayari. Pita muda. Shetani anamwangalia, Mungu anamtazama. Fyeka vyote. Watoto fyeka. Ayubu yuko pale pale na msimamo usio yumba akimwamini. Mali zote. Ayubu aliyumba, alisimama akimwamini Mungu katika haya yote, likaujibu kutoka Mungu. Na ushauri mwingi kwa marafiki zake, hata yule ambaye analala kifuani mwake ambia, wewe hebu mkufuru ufe. Ayubu kiko ni kipimo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwamini Mungu katika mapito yako yote, usitetereke. Ngao ya nini? Ya imani yenye uwezo wa kuzima nini? Mishale ya moto ya yule nini?
yote. Mungu.
Yako majaribu unapita, unajua kwa kweli yanawaka. Yako kazini majaribu. Kati unavyofikiri kwamba mbingu imenyamaza kimya, mbingu imetulia, jicho la Mungu linakuangalia. Kama kupitia huyu nitajitukuza, kupitia huyu nitajipatia utukufu.
Mungu anasubiri ajipatie utukufu, wewe una uko kwenye kisago. Lakini kinacholindwa ni nini? Imani. Je, unayo imani? Haleluya, haleluya, haleluya. Tuendelee kusoma, tunakwenda tunaangalia silaha. Leo tunaangalia nini? Silaha. Tunavaa maana yake. Kama imani yako iko tope tope, vaa. Hata kama kuna jaribu limesimama kama mlima Kilimanjaro, Biblia inakiri ukiwa na imani, ukiwa mlima huu ng'oka, na bila kuweka nini shaka moyoni, huyo anakwenda kutuma baharini. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama katika imani, usipoteze imani kwa Mungu wako, kwa ndoto, kwa maono, si kwa nini, kwa ushauri. Simama na imani uliipokea itakufikisha kule unakokwenda. Pokea imani njema nzuri, tena imani takatifu. Hiyo itakufikisha siku ya siku baada ya maisha haya duniani katika uzima wa milele. Tuendelee.
Mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Tutapataje sema nitapataje kupona
Nitapataje kupona
kama nisipojali wokovu mkuu namna hii niliyopata?
kama nisipojali wokovu mkuu namna hii niliyoupata?
Watu siku hizi wanaishi maisha ya ajabu ajabu sana, kama zingaumba. Kwa sababu hivi huyu ameokoka, na yule kaokoka, na yule kaokoka, na yule kaokoka. Usicheze na wokovu. Gharama yake ni kubwa. Ilimgharimu Yesu kuacha mbingu, gharimu Yesu azaliwe duniani, imemgharimu aende msalabani, imemgharimu aende kaburini. Sio kitu. Usipuuzie, usiigize, wala usijaribu, usisindikize, bali upokee. Haleluya, haleluya, haleluya kabisa. Unajua kwa nimeokoka, maana nimeokoka. Ni chepeo ya wokovu. Tembea na wokovu katika mazingira yote mazito na magumu. Popote umeokoka, sema ndio nimeokoka. Na unalia, sema ndio ninalia. Tena ukitaka sasa hivi nilie, mlilie hata kuhoji tena. Usiyumbe katika maisha nini? Ya wokovu. Tunza wokovu. Iliyopita imepita, wewe ni kiumbe kipya, dumu katika hayo. Tunza wokovu. Leo wengi wanaosema nimeokoka, hata ukienda kilabuni unasema nimeokoka. Wengine wanajiita, wengine ni watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anahubiri Injili, akasema kweli huyu ni mhubiri. Hubiri, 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 hubiri. Kamaliza. Wanampongeza na bia, anapokea. Ile shanga. Mtumishi wa Mungu, okay. Njoo muziki. Ni bia. Kaka. Anafanya, hongera sana, umepiga Injili. Alichofanya ni nini? Na anachotenda ni? Alikuwa anasema nini? Na anachosema ni nini? Na anachotenda nini? Kiu nimeokoka. Tunza, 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 tunza. Usiishi maisha ya kinyonga. Ukiwa sehemu hujaokoka, sehemu umeokoka, sehemu nyingine hujaokoka.
Popote wewe umeokoka. Tuendelee.
Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Na upanga wa Roho. Tuna kweli, tuna degree, tuna ngao, tuna wokovu, tunachukua nini? Upanga. Upanga wa Roho ni nini? Neno la Mungu. Neno. Jenga tabia, muda wa kutosha kusoma neno. Soma neno likusome. Soma neno ulijue, kwa sababu limeshakujua. Soma neno. Biblia inakiri kwamba neno la Kristo na ikae lijae kwa wingi wapi? Sio akilini, sio kwenye mifuko, moyoni. Neno. Je, ni rafiki wa neno? Nalipenda neno? Unalipenda? Ni rafiki kwako? Neno ni upanga, na shetani anaogopa neno. Hata Yesu alimshinda nani? Shetani kwa neno tu. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Wengi wanaoanguka na wanaodanganywa na kudanganyika, neno la Mungu halimo ndani yao. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ni njia. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukiweka neno ndani, maana umemweka nani? Yesu ndani. Na ukimweka Yesu ndani, maana umemweka Mungu ndani. Basi wewe ni shujaa katika ulimwengu. Shetani hatakugusa, hata kudanganya. Hata akija nabii hata kudanganya. Haleluya, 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 haleluya. Soma neno. Ni upanga nini? Roho ni silaha. Tembea katika neno. Shetani atakupisha tu, atakuzuia, ambia nina neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Penda kusoma toka mwanzo mpaka Ufunuo. Yako maandiko mengine Mungu aliyeruhusu Agano la Kale, alipofika msalabani hayakuvuka. Mwambie mwenzako mambo mengine ya Agano la Kale hayakuvuka. Ndio kwa bahati mbaya wewe unazoa yote na Agano la Kale. Haleluya. Agano la Kale walikunywa pombe, Agano Jipya hatunywi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Manake uliookoka utakiwi kunywa nini? Pombe. Agano la Kale walizoazoa wanawake wengi. Msalabani stop. Kuvuka. Mke mmoja mume tosha. Mtu anaweza kuja kwenye Agano la Kale akwambia hii na hii na hii na hii. Kutana na wapuzi fulani, watumishi wa Mungu mahali fulani. Umewakuta tu wako pale. Wanatafakari neno. Wakinukuu Agano Jipya, wa Beroya walikuwa watu wengine wenye hekima, walikuwa wanachunguza nini? Maandiko. Mbele pale wana chupa ya pombe. Katika ile mada yao pale, watumishi wa Mungu. Sasa ni Mungu yupi? Haleluya.
Usitishike kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu yupi? Iko miungu mingi. Ni Mungu yupi? Mungu wa kwetu ni Mungu aliye hai, tena ni mtakatifu, na ashiriki dhambi na haitaki dhambi, na anaichukia toka kwenye nafsi yake, toka Adamu na vizazi na vizazi mpaka kwa. Kimbia dhambi, ichukie dhambi. Wewe umeokoka. Pale na wakuta wanaongelea wanawake wawili watatu wanne, hujafikia. Kwani umemfikia Sulemani? Wewe wanajitia moyo. Sisi ni kizazi cha nini? Cha agano, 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 agano jipya. Mtu asikufanye mateka kwa maandiko ya agano la kale ukamkosea Mungu wako. Tunza maisha nini? Huko. Wewe umeokoka. Basi yatosha. Tunza wokovu. Beba silaha ya neno. Soma, soma, soma. Ni upanga. Tunafundisha neno, tunahubiri neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Bebe neno liweke moyoni. Jua mimi ni kizazi cha agano, mimi ni kizazi cha agano jipya. Kizazi cha agano jipya ni kizazi kitakatifu sana. Kimeruhusu Yesu aje afe. Agano la kale walikuwa wanachinja nini? Wanyama. Leo ukichinja mnyama ni kafara tu ya kwako, ni ibada ya kuzimu, ni ibada kabisa ya yule aliyemshtaki. Damu tu ya Yesu imemaliza kila kitu na haitamwagika tena, yatosha milele mpaka dunia inayopotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Silaha hatari, neno la Mungu. Bebe kama lilivyo, litumie kama lilivyo, tembea katika hilo. Ni nuru kwako, ni njia kwako, ni uzima. Tuendelee
Kwa sala zote na maombi mkisali
kwa sala na maombi, mkisali
kila wakati katika Roho.
katika Roho. Beba neno lile katika Roho. Wengi watumia akili zaidi. Neno ni Roho. Roho Mtakatifu naye. Omba kila wakati, dumu, usipuuze maombi. Maombi ni silaha kubwa sana. Uwe mwombaji na ni agizo, ombeni bila kukoma. Ndio tusemezane. Wengi wanaogopa maombi, wanakwepa maombi, hata ya umoja wanakwepa. Kama unakwepa ya umoja, mnatiana moyo kama kundi nyingi kwa mahali pamoja, ukiwa peke yako. Usiache maombi, dumu kuomba sana, tena kwa sala zote na kuwaombea nini?
Watakatifu wote.
Watakatifu. Usiwe na maombi ya jembe. Maombi ya jembe, kila ukilima unafanya unajisogezea wapi? Kwako. Ombea na wengine. Anaishika koleo, anapeleka. Lakini jembe. So siku zote wewe mimi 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 mimi, wakati wewe huombi, kulia tu. Kilio hakimsaidii Mungu. Sema, ongea, tamka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kiombea watakatifu Wote. Ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ombea ndugu zako, ombea kanisa, ombea mchungaji, ombea watumishi wa Mungu wengi, ombea wengine watakatifu walioitwa. Siwe maombi ya mtu mmoja, ya kwako tu. Kiombea watakatifu wote. Tumalizie, muda unaelekea.
Pia kwa ajili yangu mimi.
Pia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Mwambie pia kwa ajili ya huyu anayesema na wewe. Mwambie hivi, umemwombea toka lini? Mwambie sema kweli, kwa sababu kuna kweli kiunoni ndio silaha ya kwanza. Niangalie usoni, mwambie ukinidanganya maandiko yanakuja muongo. Haleluya. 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 Mwambie beba na ufunguo nyumbani. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Katika andiko hilo Paulo anasema na mimi msiache nini? Kuombea watumishi wa Mungu. Sana. Akupe nafasi Bwana kwa kumbuka watumishi wa Mungu, sio Matingisa peke yake, wote. Haleluya. Matingisa kwa sababu anasimama mbele yako. Kiwa wengi peleke mbele za Bwana. Hata wenye injili za ajabu ajabu za ovyo ovyo, mafuta manini na nini. Juzi nimesikia kwamba ndoa zote za kanisani sio nini? Ndoa za kipagani. Nimesikia? Nimesikia? Na wewe umebeba. Umechukua. Utaolewa bila hela. Nyie mabinti na nyie vijana. Ndoa. Biblia inakiri kwamba ndoa na heshima. Au mtumishi mwenzangu anaropoka ambia yote. Kuna kipindi niliwahi kwenda kumfukuza mtumishi mmoja wa Mungu. Tena ashukuriwe siku hiyo nimekwenda na katibu wangu, hebu simama katibu. Simama. Sema kwamba mchungaji kweli anachosema huyu hapa. Tena kwa sio muda mrefu akatoa mgeni mwingine, twende katibu. Kaenda kama kifaru. Imani za ajabu ajabu. Mtumishi mmoja kaingia huko. Vitu mbadilisha majina, sijui ndoa isiyo ikifungwa na wachungaji sio ndoa, ile inafungwa na mitume tu. So vituko vituko, pepo shetani mwenyewe anapenda. Gonga, toeka. Mungu wetu ni mtakatifu. Ndoa pia ni ndoa nini? Takatifu. Haleluya. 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 Mtu asikufanye mateka kwa mafundisho yake, kwa mahubiri yake. Nimesema soma neno litakuongoza. Utarudi utaandika, utasoma, utasoma, utasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni wa thamani. Biblia inataka uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Simama, toa silaha. Kweli kiunoni, dirii kifuani. Kipeo ya wokovu. Neno la Mungu dumu kwenye maombi. Safari ya kuelekea uzima wa milele ni nyeupe. Tunakoelekea ni uzima wa milele. Yote yote uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Huku tukimsubiri Bwana, parapanda ifanyeje? Kwa ajili ya wote. Lakini naweza kalia peke yako. Kwako tu akaje, Bwana nimekuja kukuchukua. Utazuia? Kwako ndo amesharudi. Haleluya. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana matendo yao yanafuatana naye. Tusimame. Simama.